Matendo ya Mitume. Naenda katika Matendo ya Mitume, nitakuambia 20 na nafikiri 23. Anza hapo moja.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Hapo, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo nataka nikueleze hapa. Wakati utatoka katika kundi lao. Halo. Kama ulikuwa na mafundisho ya dini na hiyo dini umeikataa, umeingia katika channel ya Yesu mwenyewe wa miujiza, hawa watu mtaanza kupambana na wao. Unanielewa? Maana kuna kitu moja mimi nilikuwa naelewa na nimejifundisha mambo mengi sana katika mambo ya madhabahu. Unakuta katika boma fulani unakuta chawa na haziishi, hata uchemshe maji, hata uweke chumvi, hata uweke omo uchanganye, hata uweke sijui mafuta taa gani, baada ya saa moja chawa iko inakuangalia. Unanipata? Sasa ile ilikuwa ni madhabahu zao, na wewe huwezi jua, na yale madhabahu umewekewa wewe. Sasa utakapokuja kugundua kwamba hii madhabahu haiuliwi na maji, inauliwa na damu ya Yesu na nguvu ya Mungu iliyo na uwezo mkuu, mtaanza kusumbua na hao watu. Unanipata? Nikajaribu nguo yangu na ndugu yangu nizichanganye, hata na dada yangu niichanganye, zikae pamoja. Lakini asubuhi nikitoa ya ndugu yangu haina chao, lakini yangu unanipata sasa? Na wakati nilipokuja kugundua hii ni madhabahu, tena si rahisi. Na wenyewe waliofanya hiyo seti yanakuwa vile mwana kwa kikuyu kwa nini ndio mwana tanda kwa chemshi za maji zikalema maji genda kukabo buganga kwa kindo kwa jesi. Wakati huo ng'ombe zilikuwa kulikuwa kuna dipu, zilikuwa zile nini za kupiga hivi. Tuku kwa lisha hapo. Kwenda korangana na ng'ombe kabo kubuganga na ili kindo. Nikachakabo yo jezi. Wapi? Nguwa rafa potoka lakini indabe kuzikana boru. Hebu endelea hapo chini.
3. Ndipo Paulo akawaambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu. Maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Hapo, haleluya. Mfarisayo anajua Biblia yote. Unanielewa? Na anajua mipangilio yote ya dini. Na Masadukayo pia wanajua kila kitu.
Lakini sasa hapa Paulo yeye alikuwa anahubiri habari ya kuokoka na kufufuliwa kwa Yesu na kurudi kwa yeye, ambapo sasa hapa kuna miujiza mkubwa. Na ndiposa hapa kukawa na mashindano. Walipoanza kumletea shida, yeye akasema, jamani, mimi ni Mfarisaye. Halo? Ene mndu wa dini se nyumbeni. Si kwamba weke dini kamaliko. Unanielewa sasa hapo? Paulo akajua kabisa aba bantu baichiputwilako sha Mulungu, lakini kukia ndebikiri na badabonya kwamba bekia. Halo? Sasa mtu ambaye anayeteseka sasa ni wale watu walioenda na wakajiitisha kwamba wameokoka, lakini hawajawachana na dhambi. Sasa ukihubiri neno la Mungu la ukweli, hata kama ni madhabahu unafundisha, hawa watu watakuamkia. Hey, vele kabona kukirilo irisi kwa babi kabashakiku. Hai, dini ya mzedu ndio ina shida na mairizi. Hata kama ni dada. Hata mwana josero cheo. Nini mwonikana karibu na mchungaji. Atangara kalamu yake hapo toka ni mwoni mshoia. Unasikia hiyo sasa? Huyu mtu Paulo akisikiza kabisa akaweza olaba bantu. Mkukoni Paulo chegora hapana. Kabona nyumo Mafarisayo ne mwana wa Mfarisayo. Kwa hivyo ni kitu ninachokielewa na ndio namwambia injili iliyo hai. Lakini kama mnaipinga ni kwa sababu mnanipinga, ninahubiri mambo ya madhabahu. Paulo hapa alikuwa anahubiri habari ya ufufuo wa Yesu. Hawa Mafarisayo wanajua kufufuka, lakini Masadukayo wanasema hakuna malaika wala hakuna ufufuo. Ndio kuna mlungu juma ufo sino uruki. Nani wende vile kabisa mlungu nkabwa nao. Ababi wende shingi kwa kibseburi. Hata Yesu mwoni ora ndio manya sawa sawa. Haleluya. Nasema hawajui sawa sawa. Lakini ukisoma Biblia inasema nini? Na hata ukisoma Biblia vizuri inasema Yesu alienda na akarudi kwa wale waliochaguliwa. Weke Simoni Petro walichaguliwa na Yesu na wakabaki Yerusalemu. Haleluya. Na yeye anasema nini? Anasema ninaenda na ninarudi kwa wale niliochagua. Na hata Roho wa Mungu alipozungumza pale Yerusalemu, watu 120 walibaki Yerusalemu wakingojea mamlaka ya Bwana, wakitulia pale. Sasa watu wako na haraka. Na hata Yesu akatoa amri, msiende kuhubiri kwanza mpaka mpokee nguvu. Maana kama wangeanza hivyo haungewezana wale wachawi walikuwa Samaria. Ubango Simoni msabino chodeka msa. Na kama hakupata nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu, huyu Simon mchawi hangeweza. Nini? Angeshinda kanisa na angekuja kutabiri mambo ya huko. Unanipata sasa? Na ndipo unaona kanisa la Mungu limekuwa na shida kwa sababu watu bado hawafuati vile Mungu alisema. Msiende haraka, ngojeni. Soma Biblia inasema nini? Siku 9, siku ya 10 ndio Roho wa Bwana akashuka. Na walikuwa mahali pamoja. Na wakitafakari na wakifungua mioyo yao, wakingojea mambo kutoka mbinguni. Sasa saa hii watu wanasumbuka. Hai, hata watu wanaenda kwa ushirika. Ni mambo yao ni mengi. Hai, yule dada, hai, kisa kama kwa kimanyire. Hai, hiao sasa. Asikile mwe mwana mbaba mwake uko safari lakini wabia dakika dakika ngera. Ai. Akuja isika kwa Bwana. Ona fikiri hapo kuna injili hapo. Bwana sio sana. Hapo kuna injili. Hata nishinseko nana mbara kikanona rukaja nikamjulisha. Dada amepata mteja. Hai. Sema. Sema.
Sasa hiyo sio injili Yesu aliwacha. Yesu aliwacha injili iliyo kamili. Hebu soma mbili kubone seji mara ukiko.
6. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Pakawa na makelele mengi, waandishi wengi wa upande wa Mafarisayo wakasimama, wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini? Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao. Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome. 11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Hapo, haleluya. Sasa kuna uwezo na ushindi kwa mtu ambaye anayesimama. Ndio nilikuwa naeleza nyinyi, kama utakuwa mtu wa kutetemeka, hakuna siku utaenda mbele. Maana kwa natetemeshwa mara kwa wandu na wao hawataki Yesu. Haleluya. Hapa kulikuwa na mafarakano sana. Na ukianza hapo mbele, Paulo alikuwa ameshikwa kwa sababu ya kupiga injili ya kweli na mambo ya kweli. Na sasa madhabahu ambazo Mungu anataka kujenga kwako, madhabahu za wazee ambazo zinakutesa, wale wazee watapiga nduru, maana hizo walikuwa wamewaweka ndani ya system yao. Unanielewa? Ambapo sasa hao watu wamekuweka katika system, kama ni watoto 5, wale wazee 5 walizaa watoto, wale watu waliokuja wakakutana katika ile get together yao, walikaa na wakaangalia dekunde ibo maihi bavalwa babakato, lakini bose bebuyanya ndebendegandwe. Bwana sasa kila wakikutana mwezi wa 4 maombi ni aganagayo. Wakikutana mwezi wa 8 maombi ni yale yale. Disemba ni yale yale. Nilikuwa nacheka juzi. Kaambia mimi hao watu nimekaa na wao. Mswahili anasema kaa na wao wajuu, mutasherekea sana, na wao ndio watakuwa hata wa kwanza hata kuomba. Maana si wahubiri. Lakini wale ni wajanja. Msha nyama rafrai, mtakula nyama sijui za nini, mtakula sijui nini. Yeye siku ya get together ameweka kuku yake kubwa namna hiyo, na mfu wake kwa pakti kwa maana mtakuja mkule mpaka he. Akitoka saa hiyo naambia wasichana wake, watoto wake wote, mala kunivisha venye ndio mbikirie maji. Wakishafika watatapika. Nyinyi mtabaki kwa system. Unasikia shangazi? Watu walioenda juu mbali, nchi za mbali, nyinyi mtabaki kwa system ya ukoo. Yeye akifika nyumbani na watoto wake, Njogoo aliweka tayari, amechinja, amekula, anatapisha watoto wake kabisa ni bada. Wafuma vose na vefunya machi, nywa machi sena. Yote si. Haya, njogoo kwa msikete. Pika ugali msekede kakurie sana. Na nge na. Nyabeni balala, wamera kufuma kwa system. Yabeni mwana. Nenye mwadagora mko pamo. Kama msako ukikuja wa sanamu ama wa miungu, nyinyi ndio mnaenda. Wao wako sara stere. Sasa watawacheka. Ngerabete dakindo midingi mzima ni ya merie. Lakini yeye wanajua kabisa wao hawako katika hiyo system. Wamere kujifunya kwa hicho cha kichuki. Isipokuwa kwa ile ng'ombe watakuwa wakikula. Atanibe ni wadia kuku ibaronji. Lakini akishakula akishamaliza anatoka na watoto wake. Mamanya hiyo. Ingu kudedebe kwa sababu ya Disemba hii. Wikire mashi. Na muna deka msaraichi. Hai kideka hapa wapumzika. Haya nilembele. Nechi mekani kudeke sikunde mdeke kumbe mfu mwingi. Dekunda kwa lata lata kidogo niko kusia nyana nyama. Ni changu. We kesho hai mwalale maneda bukato. Hai ni mwana wa harie ng'ombe deka ya kindo ya kindo mafuta zaidi. Haya tesibe taisi seharie. Na hao walikula na wakaitapi wakaweka system yao. Sasa nyinyi mtakuwa hai fulani ni mzee. Lakini ile miungu ikipiga nduru nasema huyu hatuko pamoja. Hebu endelea hapo chini sasa.
12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga na kuiapa kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe, wakati umeamini kabisa kwa kunda kukabana na madhabahu kwa bantu. Kwelelo aba bandu bamere kubonya kiapo paka me mwana wendi andu. Wabe jibonyo ichi wo Yesu bei wamevunja madhabahu. Hata sivendiko na madhabahu. Da kunde atakacheza udumu. Yanda dekakunda dumkumbenu. Sasa wewe usipojihadhari na ukasimama katika Mungu. Hebu shoma hicho kifungu nisikile nje.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hebu matu kwa linga befungie. Hebu gende hao imbili.
Na hao walipoapiana hivyo, walipata zaidi ya watu 40.
Sasa
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu kwa hata tumuue Paulo.
Hapo senda mbali sasa. Kwa beni pata kwenda kwa makuhani wao, kwenda kwa basabi babo bashaba afunga na malombi. Ndio mimi mara nyingi sana huwaeleza watu. Watu unasikia mtu amefunga ati niko kwa maombi ya siku 40. Na hata kwa malombi nengebenja ataisama. Hiyo maombi ni ya kweli hiyo?